Tunapozungumzia swala la kanisa, si swala la jengo wala si swala la kidhehebu, bali ni swala la wewe mwenyewe kuhusiana na Mungu, ili Mungu aweze kupata pumziko ndani yako, kwa maana kwamba anapokuja akipata mahali pa kukaa anafurahi kwa sababu moja, amekukomboa, na katika kukukomboa basi anapata furaha katika huo ukombozi. Kwa hiyo nikualike unapoendelea kunisikiliza, usinijengee dhana tofauti na Biblia inavyosema, kwa maana Yesu Kristo haji kuyachukua majengo. Yesu Kristo anakuja kuwachukua watu kwenda nao mbinguni, wale watakaokuwa wameyaishi mapenzi ya Mungu. Kwa sababu hiyo, wewe unaweza ukawa kanisa au usiwe kanisa, kwa sababu neno la Mungu ndio linasema miili yenu ni mahekalu ya Roho. Anasema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, hamisha mawazo kutoka kwenye jengo. Kwa kusema hivyo, simaanishi kwamba msiabudu ndani ya makanisa, kwa maana hata mimi ninaabudu ndani ya makanisa yaliyojengwa. Lakini tunapoingia sasa katika muktadha wa kiroho, kanisa linabaki kuwa wale wanaoabudu mle ndani, lakini jengo linabaki kuwa kama jengo. Kwa hiyo tunaposema hili ni jengo la kanisa, halitachukuliwa, bali wewe ndio utakayechukuliwa, uliyekubali sasa kuwa kanisa, kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa shida ni kwamba Roho Mtakatifu hakai ndani ya mtu ambaye amechanganya mambo. Kwa vile vipindi vya usiku nilisema, ukisoma ujumbe wa kanisa la Laodikia, anasema kwa sababu wewe ni vuguvugu, hu baridi wala hu moto, nitakutapika. Unakumbatia ushirikina kidogo, lakini upande mwingine unajifanya kuwa namba moja kwenda kanisani. Yesu anasema atakutapika. Hilo fungu tu nikupe homework ya kwenda kulisoma nyumbani. Soma kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3, anzia fungu la 15, 16, 17. Yesu anasema watu wote ambao wanamchanganya yeye na mambo mengine, hata kuwa radhi nao, atawatapika. Kwa maana hiyo sasa, ili kwamba mwili wako uweze kuwa hekalu la Roho Mtakatifu, ni kuondoa machafu yote yaliyoandikwa katika maandiko na ambayo hatupaswi kuyaishi. Na unapoondoa machafu hayo yote, unaingia katika muktadha wa jambo lingine, kwa maana kwamba unamruhusu Yesu akae ndani yako. Kwa kuwa jana tulijifunza habari za muasisi wa dhambi kwenye somo ambalo nililipa kichwa kinachosema adui mwangalifu, na tukajifunza habari za malaika ambaye alikuwa anaitwa Lucifer. Kwa sababu ya uzuri wake akaasi, akamwasi Mungu, akataka naye kuabudiwa, akaanza kuwadanganya malaika wa Mungu, akapata theluthi moja ya malaika. Kundi hilo ndio kundi la mapepo, majini, vibwengo, mizimu inayotusumbua. Lakini Mungu alipomuumba mwanadamu, kama jinsi tutakavyoona katika siku ya leo, Mungu alipomuumba mwanadamu, huyo huyo shetani ambaye alikuwa ni Lucifer akaja tena akawadanganya wanadamu. Kwa hiyo alifanikiwa kuwadanganya malaika, akabeba theluthi moja, na hivyo hapa duniani napo anawadanganya wanadamu ili waangamie pamoja naye. Ujumbe tulioleta kwako ni ujumbe wa kugutuka. Niombe mtu mwenye Biblia anisomee Isaya sura ya 58.
Isaya sura ya 58 na ile aya ya kwanza inasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Naam. Ndiyo. Ehe. Ehe. Naam. Hata ukiishia hapo mtumishi, kilichonileta katika viwanja hivi ni baada ya kusoma Isaya sura ya 50 na ngapi?
58.
Unajua hata unaweza ukaona hapa watu wanapiga mziki wakati neno la Mungu linahubiriwa hapa, kitu ambacho Mungu anaweza pia akaingilia kati, lakini kwa sababu Mungu ni wa rehema. Yaani pale ambapo tunahubiri neno la Mungu, mwingine naye Anapiga anataka kulizuia ili lisiingie kwenye masikio ya watu. Kwa hiyo kitu kama hiki unaweza ukakiona cha kawaida, lakini kuna watu walioumia sana katika historia. Pale ambapo Mungu anaongea, kuna watu ambao walidhihaki, ardhi ikapasuka, alafu wakaingia, alafu wakaacha. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumza kwa mamlaka ya neno la Mungu, tunapaswa tuyaheshimu, angalau tutoe nafasi ili watu waweze kusikia. Jambo hili nalisema, mnaweza mkaona tunaliongea kwa kawaida, lakini baadaye likaleta madhara, alafu watu wakaanza kuongea. Tunapokuwa tunahubiri neno la mamlaka, tunapaswa watu waachiwe masikio yaweze kusikia. Na hili nimelisema tu kama tahadhari, ili kwamba mwenye masikio asikie, kwa maana Biblia inasema tupige kelele tusiache, tuwaambie watu makosa yao na tutangaze kosa la Israeli. Na ndio maana tumesimama hapa. Baada ya kuangalia hii, naomba sasa niingie katika somo la siku ya leo. Somo la leo linasema njia tatu hatari kwa maisha ya mwanadamu. Njia tatu hatari kwa maisha ya mwanadamu. Na njia hizo zinapatikana katika kitabu cha Yuda sura ya kwanza lile fungu la 11. Kitabu cha Yuda sura ya kwanza fungu la 11. Ninaomba msomaji unisomee hilo. Huo ndio hicho ndicho ambacho tunaenda kujifunza katika siku ya leo. Yuda 1:11, msomaji.
Kitabu cha Yuda 1:11.
Ehe.
Neno la Bwana linasema,
Ndio.
ole wao kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini na kulifuata kosa la Balaamu pasipo kujizuia kwa ajili ya ujira, nao wameangamia katika maasi ya Kora.
Naam. Ndio. Naam. Ehe. Naam. Anasema ole wa wanadamu wanaokwenda katika njia ya Kaini. Mbili, anasema ole wa wanadamu wanaolifuata kosa la Balaamu. Na tatu, anasema ole wa wanadamu wanaofuata maasi ya Kora. Jana tulijifunza muasisi wa dhambi ambaye ni Shetani, baada ya kufukuzwa mbinguni alishuka kwa wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa. Na sehemu ya kwanza aliyoishambulia, alishambulia ndoa ya wazazi wetu wa kwanza, kwa sababu Mungu aliwaambia wasitengane, lakini wakajikuta wametengana kwa sababu ambazo mpaka leo sijazijua. Na shetani alipoona ule umoja wa mke na mume haupo, mara moja akamvaa nyoka kama vile pepo anavyomvaa mtu, akamwelekeza yule nyoka mpaka pale kwenye ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, mti ambao Mungu aliuweka kama kipimo cha utii. Na kama jinsi tutakavyoona huko mbele, wanadamu wote wamewekwa kwenye kipimo cha utii. Adamu na Hawa waliambiwa amri yenu ni kutogusa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa nini aliambiwa asiguse mti wa ujuzi wa mema na mabaya? Ni kwa sababu Mungu alikuwa amewaonyesha yaliyo mema tu, na akawaambia msitafute mabaya. Na hivyo Mungu kama isingalitosha, alikuwa akiwatembelea katika bustani ya Eden kuongea nao, bado walikuwa katika mema. Na kama haitoshi, walikuwa malaika wanaongea nao.
Na kadiri walivyoendelea kuishi, ndipo siku moja Adamu akawa mbali na mke wake. Hawa akasogea katika ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, akawa anauangalia. Na ndipo shetani alipoona nafasi kati ya wazazi wawili waliotengana, akawahi kwa mwanamke, na mwanamke akaanza kumsikiliza shetani maelezo yake. Na lugha ya kwanza ya shetani anamwambia ati hivi ndivyo alivyosema, msile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na Hawa alipofunguka katika kuongea, ndipo shetani akafanikiwa kumdanganya, na alipokula ule mti akagundua kitu kingine ambacho Mungu alikificha katika ule mti, mabaya. Katika ule mti kulikuwa kuna vifo, katika ule mti kulikuwa kuna magonjwa, katika ule mti upande wa mabaya Mungu alikuwa ameficha mengine ambayo mwanadamu hakupaswa kuyajua. Alipokula lile tunda ndipo kifo kikaingia, na mpaka leo watu wanakufa. Matokeo yake ni kuto kuisikiliza sauti ya Mungu anapokuambia jambo hili usiliguse, kwa sababu mimi Mungu ninajua. Wanatheolojia wanamuita Mungu omnipotent, wengine wanamuita omniscience, wengine wanamuita omnipresent, kwamba ni Mungu aliye kila mahali, ni Mungu ambaye wanamuita all knowing God, ni Mungu anayejua kila kitu, lakini pia ni omniscience. Kwa hiyo hafichwi kitu. Kwa hiyo alijua kabisa wakila hilo tunda mambo yatawaharibikia. Wakashindwa kuridhika na mema waliopewa, wakaenda kutafuta mabaya katika mti wa ujuzi wa mabaya, na mabaya yalivyowapata wakaanza kufa. Kwa hiyo sehemu ya kwanza shetani anayoishambulia ni kuondoa umoja wa ndoa. Na anapoondoa umoja wa ndoa kwa mambo kadha wa kadha, wakati fulani umoja wa ndoa unaweza ukaondolewa kwa sababu unaweza ukakuta bwana na bibi wote ni wafanyakazi, alafu sasa mmoja amepangwa Lindi na mwingine amepangwa labda tuseme Mwanza. Kukutana ni wakati wa likizo tu, hapo katikati kuna mambo mengi yanatokea, mambo yanaharibika. Na ndio maana huwa naomba sana na kumwomba Mungu awajalie hekima viongozi wetu wa serikali kujaribu kuangalia sana hizi pea za ndoa, kwa sababu unapomchukua mke wa mtu ukampeleka Mwanza, alafu mume ukampeleka Mtwara, hapo katikati kuna kitu ambacho kinatokea kwamba hawa ni wanadamu, wanaweza wakajaribiwa. Huko kazini wanakutana na watu wa jinsia tofauti, kwa hiyo lazima kutakuwa na shida katika hiyo ndoa. Lakini sasa kwa sababu ya uhaba wa mambo kama jinsi tunavyojua na jinsi ambavyo mipango inaendelea kupangwa, unajikuta unakaa mbali naye. Lakini kwa ninyi ambao mmetengana na familia zenu kwa namna hii, ushauri wangu ni kwamba kaa karibu na mwenzi wako kimawasiliano, ili kwanza kwamba muwe mnatiana moyo, kwa sababu kama tu Adamu na Hawa walitengana ndani ya muda mfupi katika bustani ya Eden, shetani akamdanganya Hawa, Hawa akala tunda, akalibeba lile tunda akalipeleka kwa Adamu, Adamu naye akala lile tunda, wote wakafa. Kwa hiyo anaweza akatumia pea hii ya ndoa akaamua kuharibu mmoja, na huyo mmoja akapeleka uovu kwa mwingine. Na jambo hili inapaswa tumuombe Mungu sana aweze kutusaidia. Hili nalisema kwa sababu mimi kama mchungaji nimejikuta katika kufanya ushauri, pastoral counseling, kwa ndoa nyingi ambazo ni za namna hii, lakini mgogoro wake unakuwa ni mkubwa. Saa nyingine mama anajikuta baba alishaoa mke mwingine kwa sababu ya ule umbali. Kwa hiyo tunapofikia katika maeneo, nataka nikwambie huyu adui mwangalifu ni mwangalifu kweli. Na alipokwenda kwa Hawa hakuvaa sura yake kwa sababu yeye ni roho. Alimchukua nyoka, akaingia ndani ya nyoka, akamtumia nyoka kama medium katika communication, alafu akaenda, afu nyoka akaongea kwa niaba yake. Na hivyo dhambi ya utengano wa baba na mama ikaleta kifo kwa walimwengu wote, na hata mimi na wewe ni mtarajia wa kifo. Kiswahili kizuri siku zote wanasema ni mtarajia wa nini? Na ndio maana unaposimama kwenye kaburi au jeneza la mtu, shusha kiburi, kwa sababu hicho ndio kipimo chako cha kukuambia kwamba utakuja kuingia huko kaburini.
Lakini swali la msingi, utakapoingia huko utaingiaje? Je, utaingia katika hali ambayo unastahili kufufuliwa? Na ujumbe huu ni mzito, na ndio maana najaribu kuusema. Ikiwa uko mbali kikazi na mke wako, kwanza huwa na lugha inayosema yabatize macho yako, kama vile kitabu cha Mithali kinavyosema nimefanya agano na nini? Kwa wale wasomaji wa Biblia, nimefanya agano na macho yangu, sitamtizama msichana. Hiyo ni kitabu cha Mithali kinasema. Kwa hiyo ikiwa una mke alafu wewe, hii leo nimeingilia kidogo upande wa mhubiri wetu wa ndoa, kwa sababu ninahubiri sehemu ambayo shetani alifanikiwa kuipiga akaleta shida ulimwenguni kote kwenye ndoa. Kwa nini? Kama Adamu angelikubali kukaa na Hawa bila kutengana, resistance ya bwana na bibi ingelisababisha Adamu asitende dhambi wala Hawa asitende dhambi, wangemzuia. Na ndio maana walipokuwa wakiishi hakuna siku hata moja shetani alijaribu kuwaingilia, lakini walipotengana tu kidogo shetani akaingia na akafanikiwa misheni yake. Na alipofanikiwa misheni yake akawa ameshinda. Sasa kwa sababu mwanadamu alikuwa amevishwa utukufu wa Mungu. Unajua, unaposoma Biblia nasema baada ya kula tunda walijikuta wako uchi. Na mimi nakwambia, kwani ulimuona hata siku moja Mungu amewaumba alafu akawapa nguo? Hakuna, hakuna. Kwa nini? Mungu alipomuumba Adamu na Hawa aliwapa vazi la utukufu kama mavazi ya malaika. Kwa hiyo walipokuwa wakiishi katika bustani ya Eden, miili yao ilikuwa imefunikwa kwa utukufu wa Mungu. Lakini walipotenda dhambi, kwa sababu Mungu hakai penye dhambi, na ndio maana ilimgharimu Yesu Kristo kufanyika kuwa mwanadamu aje duniani ili tuwasiliane naye, kwa sababu Mungu hawezi kukaa na mwenye dhambi. Alimwambia Musa, ukiuangalia uso wangu unakufa hapo hapo. Kwa hiyo hawezi kukaa na mwenye dhambi hata siku moja. Na kwa sababu hiyo walipotenda dhambi, utukufu wa Mungu ukaondoka, vazi la Mungu la utukufu wake likaondoka, wakajikuta wako uchi, wakajitambua wako uchi. Ndipo wakakimbilia majani kujivika, lakini hawakuwasaidia, wakaenda kujificha. Mungu anarudi katika bustani ya Eden, anawauliza, Adamu uko wapi? Adamu naye hana majibu, wamejificha. Na ndio maana ukitenda dhambi mara ya kwanza, ikiwa wewe ulikuwa mcha Mungu, dhamira yako itakutesa sana, na hautaweza hata ukifika mbele ya viongozi wa dini utakuwa unaogopa hata kuangalia machoni. Hata ukijaribu kumwangalia uliyemkosea unaogopa kumwangalia machoni. Kwa hiyo mtu anayetenda dhambi kwa mara ya kwanza huwa anaona haya hata kumsogelea Mungu, anakimbia. Ndio maana Adamu alikimbia na Hawa akaenda kujificha. Lakini ukizoea dhambi hauwezi tena ukaona ile shida ndani ya moyo wako kwa sababu umeizoea. Lakini kwa mara ya kwanza inakutesa. Maana yake ni nini? Ni uwezo wa Roho Mtakatifu unaokuletea majuto ili ujute urudi kwa Mungu. Ikiwa wewe unatenda dhambi sasa hivi, umeanza kuingia kwenye gesti bila hata uoga na wake za watu, umeanza kufanya mambo ya ajabu, huoni hata haya, hata moyo wako haushtuki, Roho Mtakatifu yuko mbali na wewe sana. Lakini kama unafanya alafu moyo unakusuta, unaumia, jua Roho Mtakatifu anafanya kazi karibu sana na wewe ya kukurejesha. Na siku zote wanasema mtu yule ambaye anasikia moyo wake ukimsukuma kuona hatia, huyo yuko zaidi karibu na wokovu kuliko yule anayejiamini kwamba yeye hana dhambi. Na ndio maana nasimama hapa nasema hakuna asiyekuwa na dhambi hata mmoja. Tunatofautiana tu. Je, sisi ni wadhambi wenye majuto moyoni au sisi ni wadhambi tuliokubuhu katika dhambi na tunatenda dhambi bila kuona haya? Ikiwa huoni haya, uko katika hali ya hatari. Na ndio maana sasa tumekuja kukuambia rejea, ukumbuke zamani ulivyokuwa unampenda Mungu, ulivyokuwa unapenda ibada, urejee tena kwa Mungu ili Roho Mtakatifu aendelee kukusaidia. Somo la leo ni somo makini, nataka nikuambie Jinsi ambavyo unaweza ukapotea bila kujua kwamba unapotea. Na baada ya hawa wazazi wetu kwenda kujificha, Mungu anamwambia Adamu, uko wapi? Je, wewe umekula lile tunda nililokuambia usile? Sasa ubinadamu ulipomuingilia Adamu, akashindwa kujua kwamba yeye amefanya kosa, akasema Bwana wewe, huyu mwanamke uliyenipa ni shida, yeye ndiye amenisababisha nikala. Kana kwamba anamwambia Mungu, kwa nini ulimuumba huyu mwanamke? Kama usingemuumba huyu mwanamke nisingekula ili tunda. Sasa Mungu akamgeukia Hawa, akamwambia, wewe Hawa, kwa nini umekula hilo tunda? Hawa naye anamwambia, Bwana, unajua wewe uliumba nyoka, nyoka ndiye ambaye amenidanganya. Kwa nini ulimuumba nyoka? Kwa hiyo wote hawakubali hatia, na hiyo ipo mpaka makazini, hata mahakamani. Mtu anajua amefanya kosa lakini hakiri kosa. Lakini pia unaweza ukakuta hata katika familia mtu amefanya kosa, hakiri kosa, lakini ndani ya dhamira yake anajua yeye ndio amefanya hilo kosa. Hili ni ingizo lililoingizwa na shetani ili watu waendelee kukumbatia dhambi. Sasa Mungu alipofika kwa nyoka hakutaka tena mjadala, kwa sababu amefika kwa baba wa uongo, shetani mwenyewe anajua kazi yake. Alipofika pale akasema, sasa natoa hukumu, wewe mwanadamu, mwanaume Adamu, utakula kwa jasho. Ulikuwa unakula bila jasho, sasa utakula kwa jasho. Alafu nawafukuza kwenye bustani. Akamwambia, wewe mwanamke, wewe utazaa kwa uchungu. Kwa nyoka akamwambia, wewe nyoka, kwa sababu umekubali kutumiwa na shetani, wewe na kung'oa miguu na mabawa utatembea. Ndio maana anasema kwa tumbo lako utakwenda na utakula mavumbi ya nchi. Ukisoma vizuri historia, nyoka alikuwa ana miguu na alikuwa na mabawa, akang'olewa, akaanza kutembea. Lakini huyo ni nyoka amehukumiwa kama kiumbe kwa kukubali kuwa wakala. Hata wewe unaweza ukawa wakala. Kuna watoto wadogo zama hizo za kwetu, sio hizi za siku hizi. Siku hizi simu zimeondoa. Kuna watoto ambao walikuwa wanatumwa barua na dada zao kupeleka kwa wavulana. Enzi hizo mnaelewa kabisa, zile barua nachorwa limoyo likubwa hapo limechomwa na sijui mshale sijui nini, I love you limeandikwa, afu unamtuma mdogo wako wa kike au wa kiume kwenda kupeleka hiyo barua. Sasa huyu mtoto anapovuka hapa kwenda hapa, yeye ni wakala tayari, amekuwa ni wakala. Kwa hiyo mawakala wote ambao wanamsaidia shetani kazi, yaani unaweza usijue kama wewe ni wakala, lakini kama kuna kitu ndani ya Biblia Mungu amesema usikifanye, alafu unakifanya, ni hatari kwako. Kasome vizuri kitabu cha Wagalatia na waraka wa Petro. Nimwombe tu mchungaji anisomee hapo. Soma kitabu cha Wagalatia sura, nafikiri sura ya 5 anzia fungu la 18. Paulo anasema, ninawaandikia ninyi wanadamu walokoro, kama nilivyokuwa nimeshawaambia mapema, narudia tena kuwaambia, watu wafanyao mambo ya jinsi hii kamwe hawataurithi uzima wa milele. Alafu wewe unasema kwamba utaurithi uzima wa milele wakati kuna orodha imeorodheshwa hapo ya mambo ya kuacha na unaendelea kuyafanya. Sasa katika hayo mambo yaliyoorodheshwa, kuna wengine wanatumika kama mawakala kuwauzia watu bidhaa ambazo zinaenda kuwaharibu. Ndio unakuta mtu ni wakala kabisa wa bangi, anaenda kuuza bangi. Ni hatari katika maisha tulionayo, na hatuwezi kuacha kuyasema, neno limeyasema. Na haya yote yanasababishwa na yule adui mwangalifu. Ni mwangalifu kweli. Unaweza ukawa unapata uchumi sawa. Nilikwambia hata Lutu Sodoma alifuatilia uchumi. Sasa hebu jipime katika haya maandiko ambayo anayasoma mchungaji, ujione kweli huko hapo. Mchungaji, hebu tusomee.
Kitabu cha Galatia sura ya 5 kuanzia ile ya 16 inasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho, na roho hushindana na mwili.
Ndio. Ehe. Ehe. Naam. Ehe. Aha. Naam. Kweli kabisa.
Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Naam.
Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana hayo.
Ehe. Naam. Ehe. Ehe. Ndiyo. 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 Naam. Naam. Ndiyo. Twende. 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 Yanayofanana na hayo, sikia.
Katika hayo nawaambia mapema,
Ndiyo. Nawaambia mapema kabisa.
kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo huwa hawataurithi ufalme wa Mungu.
Ehe. Naam. Ndiyo. Nenda kaipitie orodha hiyo uangalie. Je, mimi nimesema ninapiga kelele ili uelewe. Sina shida na wewe. Pita katika hiyo orodha uone kama hayo matendo unayoyafanya yatakustahilisha kurithi uzima wa milele. Sasa sikiliza. Baada ya mambo haya kutokea, Shetani akafanikiwa kuivuruga ndoa ya kwanza. Wakafukuzwa pale Edeni. Walivyofukuzwa pale Edeni wakaondoka. Mungu akawahurumia. Na Mungu alivyowahurumia akasema, hawa wanadamu sitaki wapotee. Ni kweli wametafuta majani kujifunika, lakini hawezi kuwafunika. Kitakachoweza kuwafunika ni damu ya Yesu ambaye atakuja baadaye. Na hivyo Mungu akachukua kondoo anayewakilisha Yesu Kristo, akamchinja yule kondoo. Kwa mara ya kwanza Adamu anaona kiumbe anakufa. Baada ya kumchinja yule kondoo, akamfunika kwa ile ngozi. Ile ngozi sio ishu sana, ile damu ya yule kiumbe aliyekufa, ikiashiria kwamba pamoja na kwamba wanadamu wana dhambi, wakimpokea Yesu Kristo atakapomwaga damu yake msalabani, damu hiyo anayemwaga msalabani itatumika kufunika dhambi zao, nao watakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo usalama wa wewe kuondokana na dhambi hizi ni kumkiri Yesu Kristo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu akawaambia sasa inabidi muendeleze kuwa mnatoa kafara ya damu, mnatoa sadaka ya ondoleo la dhambi ambayo itamwaga damu, na sadaka hii mtaendelea kuitoa mpaka mwana wa Mungu atakapokuja kumwaga damu yake msalabani. Sasa agizo hili, Adamu wakawa wameokolewa katika dhambi yao kwa kutii agizo hilo. Lakini agizo hili likaenda kwa watoto wao wawili ambao ni Kaini na Habili. Lilivyoenda kwao, wazazi wakawaambia Mungu amesema mtoe sadaka. Kwa bahati mbaya sana, Habili akasikia sauti ya Mungu kupitia baba yake, akakubali kutoa sadaka ya damu. Lakini Kaini aliyekuwa ni mkulima, yule adui mwangalifu sasa akamwingia ili apate mshirika katika chama chake. Na ndipo akamdanganya Kaini akamwambia, wewe bwana, sadaka ni sadaka tu. Wewe unaweza ukachukua hata mahindi ukaleta, unaweza ukachukua hata matikiti maji ukaleta, sadaka ni sadaka tu. Na hivyo walipoenda kutoa sadaka, wakati Kaini analeta sadaka ya mazao, Habili analeta sadaka ya mnyama. Mungu akaikubali sadaka ya Habili, lakini akaikataa sadaka ya Kaini. Hivyo moshi wa sadaka ya Habili ukapanda moja kwa moja kwenda mbinguni, lakini ile sadaka ya Kaini moshi wake haukupokelewa. Hivyo Kaini akapata hasira. Kaini anapata hasira bila kujua kwamba alipaswa kuleta sadaka kamili kwa ondoleo la dhambi. Na hivyo sehemu ya pili ambayo yule adui mwangalifu alikwenda kupiga ni pale ambapo kuna kiini cha wokovu wa mwanadamu. Kwa sababu anajua mwanadamu atakapojifunza namna ya kutoa sadaka ya damu, Basi atakuwa ameokolewa, kwa sababu ilikuwa ndio mission ya Yesu Kristo. Na hivyo Kaini akapata hasira. Mungu akamfuata Kaini, akamwambia Kaini, mbona uso wako umekunjamana? Mbona unaonekana kama hauko vizuri? Je, ukitenda mema hutapata kibali? Badala ya Kaini kwenda kujifunza kwa ndugu yake, unajua hata hapa kuna hili neno tunalolizungumza ni la Mungu, lakini kuna mtu anaweza akafika mahali akamwambia mtu usiwasikilize. Kweli usiwasikilize. Mzee hayati Nyerere aliwahi kusema, ni bora usikie sauti umwabudu Mungu hata kama moyo wako unafikiri hayupo, ili siku hiyo utakapofika huko mbinguni ukikuta hayupo itakuwa si hasara kwako, lakini ukimkuta yupo alafu ulidharau sauti itakula kwako. Kwa hiyo ninachotaka kusema, neno linapohubiriwa namna hii, tega sikio ulisikilize, wala usiwe wakala wa kuzuia watu wasisikie, kwa sababu Mungu anaweza akashughulika na wewe. Sasa Kaini hakumsikiliza Mungu hata katika yale maonyo, akabeba chuki moyoni, akamwambia ndugu yake twende uwandani. Walipofika uwandani, akachukua jiwe akampiga nalo akamuua. Sasa shetani akashangilia, yule anayemtii Mungu amekufa, na sasa kwa sababu amekufa, mimi nimebaki na huyu, Mungu anabaki na hasara. Lakini nataka kuambia Mungu hana hasara, kwa sababu alimjalia tena Adamu na mke wake mtoto mwingine akamuita Seti. Na neno Seti maana yake ni mbadala wa yule aliyekufa. Ndipo Mungu anamfuata tena Kaini, anamwambia wewe Kaini, ndugu yako iko wapi? Anamwambia Mungu, kwani umenifanya kuwa mlinzi wa ndugu yangu? Na sisi tumekuja hapa majirani zenu. Na niliwasomea, ukisoma vizuri Ezekiel sura ya 3, neno la Mungu linasema mwanadamu nimekufanya kuwa mlinzi wa nyumba ya nini? Ya Israeli. Unapoona hatari inakuja, unapaswa useme. Usiposema, yule mtu akafa katika hiyo shida, atapotea, lakini damu yake nitaidai mikononi mwako. Kingine kilichotuleta ndugu zetu, tumekuja kunawa mikono ili siku nyingine mimi Mchungaji Temba nisidaiwe watu hapa Lokoro, kwa sababu nimesema kweli kweli kama Biblia inavyosema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hicho tu ndio ambacho nataka mkielewe katika siku ya leo. Sasa alipoambiwa na Mungu anaanza kusema mimi si mlinzi. Sawa, lakini Biblia inasema sisi ni walinzi wa ndugu zetu. Na ndipo Kaini akaendelea na uovu wake, na katika uovu huo akaendelea huko mbele. Unaweza ukagundua hata uzao wake uliofuata ulikuwa ni uzao wenye uovu, na katika uzao huo ndio tunapata ndoa za mitala humo humo ndani. Mfano, kuna mtoto mmoja wa kizazi hiki cha Kaini alikuwa anaitwa Lamek, akaenda kuoa wanawake wangapi?
Wawili.
Wawili, wakati Mungu aliumba mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Unaposoma Mathayo sura 19, anasema, anarudia Yesu anasema Mungu hakuumba wanawake wawili na mwanaume mmoja, aliumba moja moja. Sasa ukiangalia kizazi cha Kaini kiliendelea na huo uovu, lakini huyu Seti aliyezaliwa akaendelea kumcha Mungu. Na hapo ndipo nakuja kwenye somo, kwenye fungu kuu nililolisema. Anasema Yuda, anasema katika 1:11 ametajwa tena Kaini. Mimi napokuwa nikihubiri ninahubiri majina vielelezo katika Biblia. Nilikwambia juzi kwamba tumeambiwa tumkumbuke mke wa nani? Wa Lutu, kwa uovu aliokuwa nao.
Lutu.
Lakini leo ninakukumbusha pia, hebu angalia Yuda 1:11 alafu niambie umejifunza nini. Mchungaji, naomba urudie hapo. Yuda 1:11 anasema ole wao. Yaani ukishasikia mahali panasema ole, kaa vizuri. Mimi nahitaji tuokolewe jamani.
Yuda 1.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu soma Yuda 1:11.
Kitabu cha waraka wa Yuda kwa watu wote sura ya kwanza 11 inasema, ole wao kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini na kulifuata kosa la Balaam pasipo kujizuia kwa ajili ya ujira, nao wameangamia katika maasi ya Kora.
Ehe. Naam. Naam. Ehe. Namba 1, kosa la Kaini tunalojifunza katika siku ya leo.
Ni kosa la Mungu kusema alete sadaka halisi ya damu, yeye akaacha kuleta sadaka halisi ya damu, akaleta sadaka isiyo sahihi. Ni kumsikiliza Mungu kwa baadhi ya maeneo, afu maeneo mengine ukaacha. Watu wa namna hii Biblia inasema hawataona uzima wa milele. Kwa hiyo unapaswa kuangalia anachokizungumza. Akafanikiwa kumpata Kaini, na baada ya kumpata Kaini anaendelea kusema fungu linalofuata, watu ambao hawasikilizi sauti ya Mungu kama Kaini. Sitaki kuzungumzia Balaam, Balaam tamzungumzia somo liko mbele. Sitaki kumzungumzia Kora, Kora somo liko mbele. Ninamzungumzia leo huyu Kaini ambaye tusipoangalia tutaangamia kama yeye. Sasa aendelea kusema watu wa design ya Kaini ni miamba yenye hatari. Mchungaji,
Mstari wa 12, Yuda 1, nasoma kitabu.
Yuda 1,
Watu hawa ni miamba yenye hatari katika karamu zenu za upendo, walapo karamu pamoja nanyi, wakijilisha pasipo hofu.
Ndiyo. Kwanza ni miamba. Unajua mwamba unakuwa wa hatari pale ambapo mwamba unaweza ukafikiri ni mwamba, lakini ukakaa chini ya mwamba, mwamba ukakuangukia. Watu ambao wanafuata kidogo maelezo ya Mungu na kufuata upande mwingine ni miamba ya hatari. Lakini anaendelea kusema ni mawingu yasiyo na maji.
Naam, ni mawingu yasiyo na maji yachukuliwayo na upepo,
Mkulima anachukua mbegu, anakwenda kupanda, anakwenda kupanda, mawingu yanampa ahadi kwamba sasa mvua inanyesha, anakwenda kupanda, alafu mawingu yanachukuliwa na upepo. Ndivyo ilivyo kwa baadhi ya viongozi wa dini. Unaweza ukawa kama mawingu yasiyo na maji ikiwa hautawaeleza waumini wako kinaga ubaga. Wanajenga tumaini, alafu wanakuja kushangaa mawingu yameondoka. Wanashangaa walikuwa wamekaa kwenye mwamba, wanaangukiwa na mwamba. Lazima waelewe ili Mungu aweze kuokoa. Ni miti, aendelea kusema,
ni miti iliyopukutika isiyo na matunda, iliyokufa mara mbili na kung'olewa kabisa.
isiyo na matunda na kung'olewa. Bado anaendelea kusema licha ya kufananishwa na miamba ya hatari na mawingu yasiyokuwa na maji, wanafananishwa na miti iliyopukutika isiyo na matunda. Kwa nini haina matunda? Adui mwangalifu amewadanganya. Nenda kanisani, sali kidogo, ukitoka uende kwa mganga wa kienyeji. Miamba ya hatari. Unaweka tumaini kwamba ile sala kanisani imekusaidia, wakati umeshaenda tena kuabudu mapepo. Nakwambia nenda kanisani uabudu kidogo, lakini usisahau jioni kuna rushwa. Kuna yule mtu analeta ile rushwa ili umsaidie kazi yake.